Media, we maximize your potential.
Bwana we, leo nimesema leo takupa surprise na kama vile nilivyoahidi, mimi ni mzee wa kutoa kile nilichokiahidi. Siwezi kupindisha pindisha mambo. Leo bwana, surprise yangu si nyingine. Leo nimewatembelea wana FP Gospel. Kwa sababu kuna sababu muhimu ambazo zimenifanya niwatembelee leo ambazo nafikiri utaenda kuzipata na kuzijua kipindi ambapo tunakuwa tunaendelea na kipindi hichi. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media. Nyuma ya kamera ni Brother G. Niko na Flower. Flower vipi?
Poa.
Muda mrefu hatujaonana. Unaendeleaje na hali?
Namshukuru Mungu.
Flower, nafikiri mara ya mwisho tulionana ulikuwa na nani? Nyimbo yako gani ile?
Nyimbo yangu ya mwisho mimi na wewe kuonana. Nafikiria kilikuwa ni kipindi cha birthday.
Kipindi cha birthday, okay. Mpaka sasa hivi naona umeendelea kuwa kushika deadline, lakini pia unaendelea kukusanya watu tofauti tofauti, na leo umekuwa na ugeni mkubwa sana ambao umeamua usimame nao leo. Umejisikiaje kupata ugeni?
Namshukuru Mungu maana wageni ni baraka.
Wageni ni baraka. FP ni moja ya lebo ambayo inasaini wasanii wengi sana. Wewe, hii siri ya kusaini wasanii wengi inakupa nguvu gani?
Kusaini wasanii wengi ni vile tu mipango na kundi, hakuna kundi bila wasanii na pia hakuna kundi ya waimbaji wawili.
Okay. Bwana, upande wangu wa kulia hapa kuna msanii atajitambulisha au nikupe nafasi umtambulishe kwa maana wewe ndo dada yake mkubwa.
Mimi naweza nikamtambulisha kidogo tu ila naye pia atajitambulisha.
Sawa, tuanze kwako.
Huyo ambaye yuko hapo upande wa mkono wa kulia anaitwa Miradi, ni msanii mpya ambaye tumempokea kwenye lebo yetu ya FP Gospel. Tutafanya naye kazi na yani kuanza hivi na kuendelea.
Sawa bwana, kama ulivyosikia, dada vipi?
Poa.
Uko safi?
Nipo sawa.
Asante sana. Majina tushasikia, tunahitaji kujua wewe umewahi kufanya kazi ngapi za gospel?
Gospel bado sijafanya kazi. Ila kuna kundi ambayo nilikuwepo ambalo linaitwa Surprise. Nilienda tu kuachia vocal moja tu.
Uliachia vocal moja. Kwanza nataka nianze na kusikia hiyo vocal alafu tuendelee na mengine.
Hiyo vocal. Hiyo vocal yenyewe sikuishika vizuri kwa sababu ilikuwa unaambiwa hapo hapo na unaingiza. Kwa hiyo sijaiwekea maanani.
Okay. Kwa kwamba uko kalili. Sawa, huna chochote ambacho unaweza kuburudisha watazamaji wetu?
Kuburudisha?
Hata freestyle wasanii mnaweza.
Naweza nikaburudisha.
Haya, tupe sasa tuone moto wako. Umesema nani tena jina vile?
Merana.
Okay, la Kifaransa ile sielewi vizuri. Twende basi.
Kama mnapendelea nyimbo gani?
Yoyote tu ambayo anaweza kuimba.
Yoyote ile ambayo naweza.
Hata ya Flower Amos.
Oh. Pana, ngoja nitafute kwa wimbo. Wimbo.
Anyway, kipindi unaendelea kutafuta wimbo, ngoja mimi niende kwa Flower Amos. Flower Amos, umekuwa kwenye game kwa muda na kuna vitu vingi ume experience sasa hivi. Unadhani wewe utakuwa mwalimu mzuri kwao?
Mwalimu mzuri kwa mwanafunzi mzuri.
Okay.
Kwa yani mimi tu niseme ukiishi na mtu utamuiga. Kwanza ukiishi na mtu unatakiwa kwanza umpende, kwa sababu ukimpenda mtu utapenda hata kumuiga.
Okay.
Kwa tukiwa pamoja na tutasaidiana. Mimi sio mwalimu. Mimi siwezi kusema kwamba mimi ni mwalimu kwa sababu nikijipa nafasi ya mwalimu, yani hapo najipa nafasi kubwa sana. Mimi sitakaji kuwa mkubwa sana, mimi ni wa kawaida tu.
Sawa. Baada ya FP kukusaini wewe, sasa hivi umehesabu wasanii ngapi ambao wamesainiwa chini yako?
Yaani sasa hivi ni kama waimbaji watano yani.
Waimbaji watano. Leo tunao watatu. Hao wengine wawili ilikuwaje?
Wawili, si unajua si ni wanawake tayari wameshaingia kwenye ndoa.
Sasa kwa nini FP inapendelea sana kusaini wanawake?
Siwezi nikajua. Ila si unajua yani kwenye mambo mengi wanawake ndio wengi.
Wanawake ndio wengi. Na mimi mnisaini basi.
Hakuna shida kama unaweza.
Haya, ongea na management na mimi nije niimbe. Okay, nafikiri utakuwa ushapata jibu la wimbo.
Ya, nishapata kuna wimbo ambao nimeupata hapa.
Okay.
Unaitwa Jezi.
Jesus.
Ya.
Jesus. Basi twende.
Jésus, tu es le roi des rois, Alpha Omega. Nous t'élevons, Seigneur. Sois l'honneur, l'adoration Et la gloire n'était possible à toi. Tu es Dieu. Jésus, tu es le roi des rois, Alpha Omega. Nous t'élevons, Seigneur. Sois l'honneur, l'adoration et la gloire n'était possible à toi. Tu es Dieu.
Yes bwana. Umemsikia anaitwa Marina, umesema Merana.
Merana.
Yes, Merana. Wewe umesema umewahi kufanya kazi serious wapi?
Surprise.
Surprise. Kule ulikuwa na mkataba nao?
Kule hamna, walinitafuta wakasema niende nikaingize vocal.
Ah, kwamba wewe ulienda tu kuingiza vocal.
Nilienda kuingiza, lakini wamesema eti nitafanya nao kazi, kuna nyimbo nitakuwa fanya nao kazi.
Mwishowe wakaja kuzingua.
Hawajazingua, hapo tu sawa.
Ah, kitu gani kilikuvutia sana kuingia FP Gospel?
FP Gospel
Kilichokuvutia?
kilichonivutia kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu, ndio maana mimi nikasema na mimi kwa sababu nataka kazi ya Mungu iendelee, nikaona na mimi nije.
Hawakukuwekea hela mezani ndo ukavutiwa? Na makubaliano yenu mlikubaliana vizuri, kila kitu kikaenda sawa na ukarizia.
Yeah.
Sasa hivi wewe ni mwana FP Gospel, unatarajia watazamaji wategemee kitu gani kutoka kwako?
Wategemea jinsi nitakavyoimba wanisikie, na waweze kwenda kushaurika pia.
Sawa, na imani kipindi bado ulikuwa upo huko, haujaja FP Gospel, ulimuona Flower Amos, lakini pia uliona wasanii wengine wa FP Gospel. Kipindi ulipokuwa unaona ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia poa sana.
Huko uliwahi kutamani labda kufanya collaboration na Flower?
Nilitamani ila tu nikasema sijui kama nitaweza kwa sababu sijakuwa na kipawa kikubwa sana cha kukutana hata nao, sina hata hiyo nafasi.
Anyway, Flower yuko mbele yako. Kuna neno labda ulitamani kumwambia kipindi bado hujaonana naye live. Leo unaweza kumwambia nini kipindi yuko mbele yako?
Mimi nadhani kama kwa sababu mimi napenda anavyoimba sana. Na ningeomba tuendelee asiache.
Flower, maneno unaambiwa. Unajua watu wengine wanazoea kusifia mtu akishafariki. Wewe umejisikia kusifia live live?
Namshukuru Mungu, maana Waswahili wanasemaga mwenye sifa yake mpe, na pia mtu ambaye hakusifu sometimes hataki uendelee. Japokuwa sifa ni mbaya ila pia ni nzuri. Na niseme tu mimi siwezi nikaacha kuimba. Sionagi sababu. Yaani sijawahi kuona sababu kabisa ambayo inaweza kanifanya mimi niache kuimba.
Sawa, Flower, nafikiri mpaka hapo labda kuna zile project ambazo umeziandaa kufanya na wasanii wako mpya. Kati ya hizo project unafikiri kuna kazi yako moja ambayo unatamani urudilie nao, yani ufanye nao,
Kazi tutafanya nyingi tu.
ambao uliwahi kufanya ufanye kama remix?
Naweza nikafanya. Kama itakuwa poa lakini. Kwa sababu kuna nyimbo zingine zikiwa zimeshakaa hivyo zinakuwa tu zimeshakaa.
Na ni nani unaona kwamba kwa kipindi cha nyuma angewahi kufaa kuingiza vocal kwenye nyimbo yako yoyote ile?
Wote wanafaa.
Wote wanafaa.
Kwa sababu wote ni waimbaji wazuri.
Wote ni wazuri.
Sidhani kama mimi naweza nikapelekwa sokoni afu nikanunua kitu kibaya.
Serious, kwa kuwa wewe ni mzuri lazima ulete kizuri.
So kwa sababu mimi ni mzuri, ni kwa sababu tu yani kuchagua sio mpaka uwe mzuri. Kuchagua ni kitu ambacho kwanza kinakuwaga, yani niseme kama ni kipaji cha mtu. Yani kuna mtu akifanya kitu lazima kiwe kizuri.
Okay. Sawa. Flower, leo sasa hivi una wanafamilia, ndugu zako hawa. Hey, na umekuwa dada yao, si ndio?
Ni hivyo.
Hao wao ni dada zako.
Kuna ambao wananizidi miaka ila tu kwa sababu amenikuta ni hivyo.
Unatamani kitu gani wasikifanye ambacho wewe ulikipitia? Kitu unachotamani wao wasipitie ambacho ulipitia?
Kupitia hiyo ni kawaida, ila tu wakija kwenye kazi tufanye kazi, waachane na mambo ya hela nini, kwa sababu kwanza hii hapa ni kazi ya Mungu.
Okay.
Usijali sana kuhusu hela, ijapokuwa hela utapata, ila usijali sana kuhusu hela.
Sawa, swali moja la uzushi. Ikifika wakati wa birthday zao utawaandalia kama unavyojiandaliaga?
Birthday ni pendekezo la mtu. Alafu kwanza sio kila mtu ambaye anatakaga birthday yake iwe public. Wengine birthday zao zinapitaga tu, kwa birthday inakuwaga ni hiari ya mtu. Na mimi kuandaa birthday sio mpaka, so nikiandaa birthday haimaanishi kwamba niliandaliwa kwa sababu naimba. Inawezekana tu kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaniandalia. So kama Kama itawezekana au kama Mungu atabless na wakitaka, inaweza kawa hivyo.
Sawa, naomba watolee neno la baraka wasanii wako wapya, lakini pia wape neno la motisha.
Niseme tu waingie kwenye ulimwengu wa gospel, maana kuna kama huyu hapa hajawahi. Japokuwa ashawahi kuingiza vocal lakini hajawahi. Aingie kwenye ulimwengu wa gospel, ulimwengu ambao una mengi, ulimwengu ambao utasemwa na wengi, ambao ila ambao wanasema kwamba yani wanasemaga Waswahili wanasemaga kwamba maneno au tuseme jaribu kuhimiza msafiri.
Majaribu.
So utakutana na mengi ambayo yatakuwa ya kukurudisha nyuma, ila wewe hautaki kurudia nyuma. Na niseme tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuendelee kupambana. Wakati ukifika, yani muda ukifika, muda wenyewe utaongea.
Basi poa. Ulijuanaje na Mirana? Yeah.
Tumejuana tu kwenye haya ya mazingira.
Yaani mlikutana alafu ikabidi ukamwona ukaanza kuongea naye?
Yani tumekutanishwa kifupi, kwa sababu hata mimi na wewe tulikutanishwa.
Mmekutanishwa,
Tulikutanishwa na birthday.
Yeah.
Ndio kama hivyo.
Okay, sawa. Mirana, nafikiri umekisikia ambacho amekisema dadako.
Yeah, nimesikia.
Kipindi unaambiwa unatafutwa na Flower, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri sana.
Kweli? Au kulala usiku huo?
Sikulala, nilikuwa tu nawaza tu. Hivi ni kweli kabisa? Yaani ndio nilikuwa nawaza.
Sawa, saini yako ya kuweza kusainiwa kuja FP Gospel imemaanisha nini kwenye maisha yako?
Imemaanisha yani niendelee tu na kazi. Ndio imemaanisha hivyo.
Kwamba imekupa tumaini, ufanye nguvu zaidi, uendelee na kazi, si ndio? Basi poa bwana, mimi mpaka hapo nisiendelee kuwa mrefu nikaendelea kusema mengi kwa sababu tutaendelea kukutana kwa wakati mwingine. Mimi naomba ya leo niombe tu niwape nafasi moja ya kuweza kuongea na watazamaji wenu wa FP Gospel, lakini pia wanaotutazama kupitia kamera za Michael Bella.
Mimi niseme tu asante, asante kwa support. FP Gospel ni kundi ambalo tulilianzisha kiurahisi, lakini sasa hivi limeshakuwa juu kidogo, na ni kwa sababu ya support zenu nyinyi ambao mnatutazama, na niseme tu kwamba msiache msituachililie yani.
Tusiache kwa support.
Mtushike mkono kwa wale ambao tunaendelea kuwasajili, muwe mnawafuatilia kwa sababu na wenyewe ni waimbaji na wanafanya kazi nzuri. Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu nyie mko hapo kwa sababu yetu. Maombi yenu ni ya muhimu kwetu pia.
Sawa, twende kwako Mirana. Wewe ni mpya, inatakiwa watu wajue details zako, account zako Facebook, Instagram, TikTok ili waweze kukufuatilia.
Mimi bado sijakuwa na account wala TikTok yoyote ile. Sijakuwa.
Lakini tuendelee kukufuatilia.
Waendelee tu kunifuatilia hivyo hivyo.
Basi poa bwana, huyo alikuwa ni Flower Amos ambaye ni nguli, siwezi kusema nguli, ambaye ni mwanamuziki nguli wa hapa nyumbani, lakini pia amemtambulisha msanii wake mpya au msanii ambaye yupo under chini yake, msanii wa lebo yake, kwamba yeye ni kama vile alimtangulia tu kwenye lebo, si ndio Flower?
Ndio.
Amemtambulisha Mirana na wote tumewasikia kwa pamoja. Mpaka hapo niseme mimi sina la ziada, nikuombe tu wewe mfuatiliaji wa Michael Bella Media usiache kusubscribe kama ulikuwa bado hujasub kwenye TV yetu. Kwa wakati mwingine nitakuletea vitu vile unavyovihitaji kama hivi hapa, maana mimi sijawahi kukuangusha na matumaini kwamba na wewe hujawahi kuniangusha, kwa sababu unapoona kile ninachokitoa lazima uangalie, lakini pia una share, una comment na kufanya lile linalohitajika. Mpaka hapo sina la ziada, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.